Nolangwa, yaya nolangwa, ubolange ndiano nolangwa, hey, mai nolangwa, ubolange ndiano.
Tangazo ni kwamba ofa, ofa, ofa kwa wewe mwenye talent, mwimbaji, wewe ambaye unataka kujua kucheza instrument za muziki, na wewe ambaye unataka kufanyiwa live stream service in your church in your event. Pia na wewe ambaye unataka kusoma music production, na wewe mwimbaji, njoo upime talent yako. Bob TV imewaletea ofa nzuri sana kwa waimbaji, audio, video. Karibuni sana. Namba inapita hapo chini. Endelea kufuatilia Bob TV ambayo ina Bob Record na imewaletea pia huduma ya ofa. Karibuni sana, wahi ili usichelewe kwa sababu ina limit ya ofa. Leo tupo maeneo ya Kimkungi, kaunti ya Bungoma, ambapo katika pilika pilika zetu tumekutana na kitu special hapo au mtu special. Hakika atajieleza yeye ni nani. Habari za saizi?
Mzuri sana.
Usalama?
Kabisa, nashukuru.
Tumewakuta maeneo ya kanisani. Ili kanisa kwanza, unaweza kutuambia ni kanisa gani?
Inaitwa Cornerstone.
Cornerstone.
Kimkungi.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Wanaotutazama mbele ya kamera watakufahamu kama nani?
Okay, kwa majina naitwa Reverend Caro Dan ama Evangelist Caro Dan, but kwa muziki naitwa Caro Dan. Ukienda kwa mtandao YouTube naitwa Caro Dan Official.
Tumesikia umebainisha vitu viwili, Reverend Caro Dan and kwa mziki unaitwa hivyo hivyo. So kiufupi we ni mwimbaji na ni mchungaji.
Yeah, mi ni mwimbaji na mi ni mchungaji na ni mhubiri.
Katika uimbaji na uchungaji ulianza na huduma gani tangu uanze?
Nilianza na uimbaji sababu kuimba nimeanza kitambo sana, na nilipoendelea nikaanza kuhubiri kwa sababu ukiimba unaimba neno. So katika uimbaji ni lazima usome neno sana, so nikasoma neno, nikajawa na neno la Mungu na nikaanza kuhubiri. So ninaimba na pia ninahubiri. Nilianza na uimbaji ndio uchungaji ukafuata ya.
Oh, hapo ni sawa. Lakini nina swali kidogo ili na wapenzi watazamaji ambao wanatufuatilia katika hii channel ya Bob TV wapate majibu. Huenda kuna mwingine ana swali kama la kwangu. Je, kuna wengine, unajua kuna wengine ambao sasa hivi ni wachungaji na wao waliwahi kuwa na huduma ya uimbaji. Kipindi wamepakwa mafuta ya uchungaji waliacha huduma ya uimbaji. Je, wewe kwa nini uliamua kuendeleza hizo huduma zote, uchungaji na uimbaji, na wakati katika uchungaji wewe ni mhubiri na muimbaji ni mhubiri, kwa nini umezishika hizo huduma zote?
Okay, kuna kitu inaitwa neema. Neema ni ule upendeleo wa kitu ambayo huwezi kufanya wewe mwenyewe. So wakati fulani neema na pia changamoto huchangia mtu anaona a drop moja aendeleze ingine, but si vizuri wakati umeitwa na Mungu. Tunapewa gharama tofauti mbalimbali, na kuna wale wana neema ya kuwa na gharama hata mbili, tatu, nne, tano. Na wakati Mungu amekupa gharama, huwa anakupa neema inayotoshana na hiyo gharama. So mimi sioni kama ni vema, kwa sababu ati mimi ni mwimbaji wakati nimeitwa kwa huduma ya kuhubiri niachane na uimbaji. Hapana. Mungu alijua mimi ni mwimbaji na akaniongezea ya kuhubiria watu, so ananipa neema ya kubalance hizi zote, wakati kama ni kuimba niimbe, kama ni kuhubiri nihubiri, but siwezi acha. Na hata wale wanaacha na wa encourage kwamba si vema, but unapoangalia sana mara mingi ni changamoto hufanya, sababu mtu anakutana na challenges. Kama mimi sasa, mimi ni mama, mimi ni mke wa mtu, nina watoto, nina mume na huduma, so kubalance hii mambo yote, saa zingine familia wakuelewi, ama ukipata mume ambaye hayuko supportive, hasupport haya maono, Unaweza kudrop, ama ukipata pengine ni mwanaume unapata mke ambaye hakuelewi, hawezi support. So ikifika hapo ndugu anaamua kuachana na moja, kama hajapata mtu wa kumtia moyo anawacha, but si vema.
Oh, asanteni sana. Nawakumbusha wapenzi watazamaji, mpo na Dan the Presenter na mpo na Reverend ambaye ni mwimbaji Caro Dani.
Caro Dan.
Endelea kusubscribe katika hizi channel mbili ya Bob TV pamoja na tumsupport pia na Caro.
Caro Dan Official.
Yes. Okay. Unawezaje kutia moyo au unawezaje au kwanza kabla tujafika hapo nataka kuuliza uliitwa katika huduma ya uchungaji lini?
Na uchungaji nimekuwa associate pastor kuanzia 2007, 8, 9, then 2010 ndo nilianza kanisa, nilitumwa kuanzisha kanisa kama senior pastor nao, na nimehubiri tangu hiyo 2010 mpaka sasa, nikawa mchungaji, nikafika mahali nikawa kasisi. Kwa sasa mimi kwa rank ya ministry mimi ni reverend na nina uwezo wa kufungua makanisa mengine, na hivyo ndo neema Mungu amenijalia kuanzia 2010 nikiwa senior pastor mpaka saizi.
Kwa sasa umetimiza miaka 14 kama sijakosea.
Yeah. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa unawezaje kuwashauri wapenzi watazamaji ambao wapo wanatufuatilia katika hii channel ya Bob TV, na unawezaje kushauri pia watu ambao wana huduma ya uimbaji na pia wanaona ndani yao wana wito wa kufanya wa kuhubiri kama kupitia njia ya kunena neno la Mungu?
Asante sana. Wacha nianze na waimbaji. Wewe ni mwimbaji uko pale, nataka nikutie moyo kwamba wakati fulani mambo hayakui rahisi, especially huduma ya uimbaji ina changamoto nyingi, kwa sababu ilikuwa sehemu ya shetani, ilikuwa industry ya shetani, acha niseme ilikuwa maeneo ya adui. So wakati Lucifer ndiye alikuwa mwenye sifa na ibada, na alipofanya kiburi, Mungu akamuondolea hiyo grace, akamtupa chini. Wakati sisi tuko hapo, anatufight sana. Ndio unaona waimbaji wanapitia changamoto nyingi nyingi nyingi. Ukiona ndoa za waimbaji nyingi zinavunjika, unaona mambo mengi yanakujia waimbaji, lakini usife moyo, endelea kuhudumu kwa sababu aliyekuita ni mwaminifu. Hujajiita, Mungu amekuita akakupa hii karama, jua ya kwamba atakupa neema. Wakati mwingine hatuna finance, unataka uadvance ama uimbe ufike hata kimataifa, ama utoe wimbo quality, audio quality, ufanye video quality, pesa inakosekana. Usife moyo, aliyekuita ni mwaminifu, atatuma hata kunguru, atafungua milango. Endelea kumtumikia kwa uaminifu, hata kwa hiyo kiwango cha chini ambacho uko, na kwa neema ya Mungu atakufikisha mahali. Mimi naamini tu, mimi nilipoanza haikuwa rahisi, lakini mahala nimefika, ninamshukuru Mungu kwa sababu anaweza kuguza mtu, hata mtu anasema like, kuna wimbo latest ambayo nimefanya, sijafanya video, na kuna wapendwa kadhaa wakasema we shall support you, tutakusupport kwa sababu ni wimbo mzuri, uko na message, ni project kubwa, so wakaniahidi kwamba tutakusupport. So natia mtu moyo kwamba usife moyo, hata kama changamoto zitainuka, endelea kumshikilia Yesu, endelea kuimba na Mungu atakupigania. Na wakati wewe ni mwimbaji na unapata una mwito tena ya kuhubiri, hubiri neno. Hii huduma tumepewa na Mungu na Mungu mwenyewe ndiye atatupigania. Wewe hubiri, usiogope, usihofie chochote, usijidharau. Uwe mwanamke mdada kama mimi, preach the gospel. Uwe mwanaume hubiri, usijali mazingira ambayo unatoka. Saa zingine tunaangalia mahali tumetoka inatulimit, unaona kama huwezi kuenda mbali. Hapana, tumeitwa kwenda kwa mataifa, kufika huko na ujumbe. So natia mtu moyo kwamba usiogope lolote, Mungu atapeana. He's the Lord of all provision. Kama ni fedha atapeana. Usife moyo, tuendelee na Mungu atatupigania kwa jina la Yesu.
Hapo uliposema amen. Nashukuru sana Reverend. Kwa sasa wapenzi watazamaji, tunataka kwanza tusikie sauti ya mchungaji au sauti ya mwimbaji. Je, unaweza ukatupatia akapela kidogo ka nyimbo ambayo itashusha upako hapa ili wapenzi watazamaji wajue tupo na mchungaji mwimbaji. Wale ambao wanataka kufanya huduma ya uimbaji wakifanya na huduma ya uchungaji Waone kama hata mchungaji anaweza kuimba.
Amen. Kwa sababu nilijulikana sana kwa Luhya Medley, inasema Mwami Yesu yananga, yaani nimeitwa na Yesu, na inasema hata wewe ukiitwa itika, nolangwa obolo lindiano uitika, na ukiitika beba msalaba, kinga msalaba mwene yama. Nasema kwa sababu Yesu alibeba, hata sisi tubebe. So nitawapea tu akapela kidogo kwa basi ya kwanza na itakuwa baraka.
Wewe upo nje ya nchi ya Kenya, usishangae ni wimbo, sikia sauti yake, alafu utashusha comment hapo na utapata tafsiri hapo chini ya comment. Comment, tuendelee tusikie sauti yake.
Ya wale wananitazama kutoka mbali, inasema I'm called by Jesus and when you are called respond to the call. We pia. So inaimba hivi. Mwami Yesu yananga, ah, Mwami Yesu yananga, hallelujah. Mwami Yesu yananga, ah, Mwami Yesu yananga, hallelujah. Mumisambwa yananga, ah, Yesu yananga, hallelujah. Mumakuto yananga, ah, Yesu yananga, hallelujah. Nolangwa, ah, yaya nolangwa, ubolange ndiano, nolangwa, hey, mai nolangwa, ubolange ndiano, nolangwa, hey, muraka nolangwa, ubolange ndiano, kinga musalaba mwenewe yama iwe. Inaenda hivyo, inasema kama umeitwa itika. Unaweza kuipata wimbo full kwa YouTube channel yangu Caro Dan Official na utabarikiwa. Asante.
Amen, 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 amen. Shusha comment hapo, alafu kama ni swali mtauliza, tutafikisha ujumbe na mtapata majibu hivi punde.
Amen.
Asanteni sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya Bob TV. Je, unaweza kuambia wapenzi watazamaji neno gani la mwisho ili tuambie bye bye?
Asante sana, nashukuru kwa support yenu kubwa, maana especially wakati wimbo huu ulitoka ukapokelewa vizuri sana sana, na mimi nawashukuru kwa kuendelea kunisupport. Ngojea kuna kitu kizuri kinakuja tena. Kuna project nimefanya, wimbo unasema wanadamu. Unajua wanadamu ni waajabu sana, unaweza kula naye unacheka naye, kumbe anakutafuta, anataka kukumaliza. Kuna wimbo kama huo unakuja, nataka kufanya video, so nitadrop hivi karibuni. Endelea ku keep it locked kwa Caro Dan Official na kwa Bob TV utabarikiwa. Endelea kuwatch Bob TV. Najua hii ni kubwa na inafika mbali, najua imewafikia hata international. So ukiwatch hapa utapata mziki wangu sana, na sio mimi tu, na hata wasanii wengine, waimbaji wengine wote, mahala popote ulipo, ukitaka kutupata vizuri, si mahali pengine, ni kwa Bob TV. Ninawapenda na Mungu awabariki sana sana sana. Asante.
Amen, amen, amen. Bye bye. Tuseme bye bye.
Bye. Mwah.
Ulikuwa pamoja na presenter Dan, yule ambaye amependa kuwaletea vitu vizuri vizuri sana, international man. Na nyuma ya kamera tunawakumbusha yupo mzee mkubwa Amon, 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 Amon. Tutamuona kesho.